Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, duaul ihtijab min jami'il a'da, dua ya kujikinga na maadui. Kama wewe unajijua una maadui wengi wa kupindukia, soma hii dua tunafundishwa kutoka kwa imamu wetu wa sita, Al-Imamu Swadiq, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Kana al-Imamu Swadiq alayhi salam yahtajibu bihadha ad-du'a min tawariqi zaman wa shururi al-a'da. Al-Imamu Swadiq, mjukuu wa Mtume, kipindi alipokuwa yupo hai, alikuwa akijikinga na dua hii katika maisha yake kwa shari za maadui waliokuwa wakimfanyia uadui. Dua gani alikuwa Imamu Swadiq alikuwa akipenda kuisoma kujikinga na maadui? Ni dua hii ifuatayo, ndugu yangu, tuichukue kama sunna kutoka kwake mjukuu wa Mtume ili tujikinge na maadui ambao wanatufanyia uadui. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura wa ja'alna ala qulubi akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Hii aya alikuwa akisoma al-Imamu Swadiq. Alafu alikuwa akisoma dua hii, Allahumma inni as'aluka bismi alladhi bihi tuhyi wa tumit wa tarzuqu wa tu'ti wa tamna'u ya dhal jalali wal ikram. Dua hizi ndizo alikuwa ambazo akizisoma al-Imamu Swadiq mjukuu wa Mtume kujikinga na maadui wanaomfanyia uadui. Al-Masdaru Sahifatu Sadiqa wa kitab Manhaju Da'awat as-safha 265 utapata maneno haya na dua hizi, ndugu zangu. Kwa hivyo ukitaka dua ya kujikinga na maadui ambao maadui hao wanakwenda kukuroga, maadui wanakwenda kukufanyia ubaya sehemu yoyote ile, soma hii dua ambayo alikuwa akiitumia mjukuu wa Mtume Al-Imamu Swadiq, imamu wetu wa sita. Dua hii niliyosoma na aya hizi ambazo alikuwa akizitumia Imamu Swadiq kuzisoma kwa maadui yake, na hizi dua mbili ambazo nimezisoma mbele yenu. Ndugu zangu, ukifanya hivyo maadui zako Mwenyezi Mungu atawapeleka mbali huko huko walikotoka, na atawarudishia yale ambayo wamepanga kukufanyia wewe hapo. Walhamdulillahi rabbil alamin.